Endelea. Wizara ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi, Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile, mbunge wa Kigamboni, swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Mariam Kisangi.
Hapo zamani kulikuwa na shirika la uvuvi la TAFICO lenye makao yake makuu Kigamboni ambalo lilikufa kutokana na uendeshaji mbovu. Serikali ina mpango gani wa kulifufua shirika hilo?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Waziri Mkuu, kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu kwa niaba ya Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Dr. Faustine Ndugulile, mbunge wa Kigamboni, SM A na B kama ifuatavyo. A. Mheshimiwa Naibu Spika, Shirika la Uvuvi Tanzania TAFICO lilianzishwa mwaka 1974, lengo likiwa ni kuendesha shughuli za uvuvi kibiashara. Aidha, mwaka 1996 TAFICO iliwekwa chini ya iliyokuwa Tume ya Rais ya Kurekebisha Mashirika ya Umma PSRC kwa ajili ya utaratibu wa ubinafsishaji. Mwaka 2005 TAFICO iliondolewa kwenye orodha ya mashirika yaliyotakiwa kubinafsishwa na kurejeshwa wizarani kuendeleza ubinafsishaji wake. Hata hivyo, mwaka 2007 Baraza la Mawaziri lilisitisha uuzwaji wa TAFICO na kuelekeza kuwa mali zisizohamishika ikiwemo ardhi zibaki kwa ajili ya matumizi ya serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, Wizara kwa kushirikiana na wadau wengine inaendelea na mpango wa kufufua Shirika la Uvuvi Tanzania TAFICO, ikiwa ni pamoja na kuwasilisha mapendekezo ya Baraza la Mawaziri kwa hatua husika. B. Mheshimiwa Naibu Spika, ili kusimamia mapato yatokanayo na uvuvi katika ukanda wa uchumi wa bahari, serikali zetu mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwa pamoja zilianzisha mamlaka ya kusimamia uvuvi wa bahari kuu, Deep Sea Fishing Authority, kupitia sheria ya mamlaka ya kusimamia uvuvi wa bahari kuu namba 1 ya mwaka 1998 na marekebisho ya mwaka 2007. Taasisi hii ina jukumu la kusimamia uvuvi katika eneo la uchumi la bahari kuu, ikiwemo utoaji wa leseni kwa meli za kigeni na za ndani zinazovua kwenye ukanda huo. Aidha, mamlaka inaendelea kufanya doria za anga na kuuisha mfumo wa kufuatilia meli, kufuatilia vyombo vya uvuvi baharini, Vessel Monitoring System, ili taasisi iweze kudhibiti wanaovua bila kulipa leseni. Pia serikali inaendelea na taratibu za kuwezesha ujenzi wa bandari ya uvuvi ambayo itawezesha meli za kigeni zinazovua bahari kuu kutia nanga hapa nchini na hivyo kuongeza ajira na kipato kwa Watanzania pamoja na pato la taifa kwa ujumla.
Mheshimiwa Mariam Kisangi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kunipa nafasi na mimi niulize swali la nyongeza. Pamoja na juhudi za serikali la kuboresha soko la samaki la Feri ambayo nazipongeza sana sana sana, naipongeza serikali kwa kuwapa hata majiko ya gesi pale katika soko la samaki la Feri. Mimi kama mbunge wa Dar es Salaam napongeza kwa kuwa utoaji wa leseni za uvuvi imekuwa ni kero kubwa sana kwa wavuvi, kwani wanachajiwa leseni za uvuvi kila wanapotoka sehemu moja kwenda nyingine. Je, serikali ina utaratibu gani wa kuondoshea wananchi kero hiyo ya kulipia leseni za uvuvi kwa kila wanapoenda kuvua? Swali la pili, kwa kuwa jimbo la Kigamboni na mkoa wa Dar es Salaam kwa ujumla umezungukwa na bahari kuu, na kwa kuwa wavuvi wa mkoa wa Dar es Salaam hawana mipango yoyote ya kuboreshewa mazingira ya kazi yao ya uvuvi na serikali, je, serikali imejipanga vipi kuwasaidia wavuvi wa Kigamboni na Dar es Salaam kwa ujumla katika kuboresha kazi yao ya uvuvi?
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza ni mpongeze Mheshimiwa Kisangi kwa maswali mazuri. Kuhusu swali la leseni kutozwa kila wanapovuka mpaka mmoja kwenda mwingine, Mheshimiwa Naibu Spika, jambo hili linahusisha wizara zaidi ya moja. Sisi Wizara ya Kilimo tumeandaa waraka ambao tunategemea tutakaa pamoja na wenzetu wa TAMISEMI pamoja na wa fedha, na tunategemea jambo hili lipate ratiba hapa hapa kabla ya Wizara ya Fedha kutable finance bill ili kuweza kukubaliana kuhusu mambo haya ya leseni ambazo zinatozwa kwa wingi.
Hili jambo linaendana sambamba na makato yanayotozwa kwa wazalishaji wetu wa sekta hizi, na hili ni agizo la Mheshimiwa Rais la kuhakikisha kwamba Watanzania wanaofanya kazi zao wanapata tija kutokana na shughuli hizo wanazozifanya kwa kuwaondolea makato mengi wanayoyapata kutokana na vyanzo mbalimbali kukata kutoka kwenye shughuli zao. Hili la kuhusu kuwaboreshea mazingira, moja ya mazingira yanahusiana na hili alilolisemea la makato, lakini wizara tumepanga baada ya bunge hili kukutana na wavuvi wanaovua katika jimbo lake, na waheshimiwa wabunge tutawakaribisha ili tuweze kupokea mapendekezo yao kuhusu mazingira ambayo tutaboresha.
Tunaendelea. Mheshimiwa Kessy, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Naibu Spika, nashukuru sana. Mheshimiwa Naibu Spika, katika kijiji cha Kipili wilaya ya Nkasi mkoa wa Rukwa tulikuwa na chuo cha uvuvi na kuna generator na makodi room, lakini bahati mbaya awamu zilizokuja ikageuza kuwa secondary school na uvuvi ukaisha. Na sisi watu wa mwambao tunategemea sana uvuvi, hasa mwambao wa Ziwa Tanganyika, na hakuna chuo. Lini serikali itakirudisha kile chuo cha uvuvi pale Kipili ili kusaidia uvuvi wetu wa pale mwambao wa Ziwa Tanganyika?
Mheshimiwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Naibu Spika, swala alilolisema Mheshimiwa Kessy, serikali ilikuwa na nia njema kufuatana na mahitaji ya kupanua elimu, ikafanya mabadiliko hayo, lakini kwa kuzingatia kwamba jimbo la Mheshimiwa Kessy wananchi wake wanategemea uchumi wa uvuvi, sisi pamoja na TAMISEMI tutashirikiana kuangalia utaratibu mpya wa kuweza kurejesha utaratibu wa kuwa na chuo ambacho kitasaidia vijana wetu kuweza kujifunza na kuweza kumudu kazi hizo. Jambo hili litaendana pia na mpango wa Wizara ya Elimu na Ufundi ambao unahusisha vyuo vya VETA katika kila wilaya ili tuweze kupata wanafunzi wengi ambao watafanya kazi kwa utaalamu zaidi. Na hili jambo linaenda sambamba na Mheshimiwa Aweso wa Pangani ambaye alishaongelea kwamba wananchi wake pia wanahitaji sana kufufuliwa kwa chuo ambacho uchumi mkubwa wa Pangani wa vijana unategemea uvuvi.